Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini ninakwambia? Unaweza kusema mimi siabudu miungu. Wewe jiamini mwenyewe uabudu miungu, lakini kuna watu ambao wana Mungu na wana mashetani. Kuna watu wanachanganya Mungu. Leo yuko kwa Yesu, kesho akipatwa na shida anaingia kwenye miungu mingine. Wakati mwingine anaambiwa na ndugu zake au na marafiki au na watu wanaotembea kwa manabii kana kwamba kule kuna muujiza, anaenda anajishikamanisha na vitu ambavyo Mungu havipendi. Haleluya! Anasahau yeye ni mrithi wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja nikwambie, Yusufu wakati amekufa, akainuka Farao asiyemjua Yusufu, akaanza kuwatenda jeuri wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakaanza kuabudu miungu, kwa sababu Farao aliyekaa kwenye kila kiti hakumjua Yusufu ni nani. Ninaongea wakati huu, inawezekana wapo watu wanamjua Efraimu, kuna wengine hawamjui Efraimu, watu wengine wanamjua mama. Kuna kizazi kinakuja hakitamjua mama, kuna kizazi kinakuja hakitamjua Musa, mzee Musa. Kuna kizazi kinakuja hakitamjua Rusi. Hicho kizazi, haya ninayosema kwenye madhabahu hii, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amekufanya wewe uwe urithi wake, usije ukaenda kwenye miungu yoyote, hata kama kuna changamoto unapitia. Biblia inasema wakati huo Musa ameinuliwa kwenye kile kizazi cha Farao. Biblia inasema wakatembea mpaka Joshua. Joshua akafa na kile kizazi. Biblia inasema kikainuka kizazi kisichomjua nani? Mungu. Huku ndiko tunakoelekea, tuko kwenye kizazi ambacho hakimjui nini? Mungu, na tunaenda kwenye kizazi kinachoenda kusahau Mungu, kinaenda kuingia kwenye miungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wewe uliyeko kwenye madhabahu hii, ninakutangazia wewe ni urithi wa Mungu aliye hai. Waambie na watoto wako ya kwamba wewe ni urithi wa Mungu aliye hai. Watoto wako wakaambia watoto wao ya kwamba wao ni urithi wa Mungu aliye hai. Watoto wako wakaambia kizazi kinachokuja, wao ni mali ya Mungu aliye hai. Mungu anapendezwa na agano lake alikamilishe ndani yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Analalamika uliposhiba ukaja ukaitia unajisi, maana yake ukachukua tabia za mataifa ukaingiza nazo nyumbani. Maana yake ulipoleta nyumbani za tabia, unafanya chukizo mbele za Mungu aliye hai. Wana wa Israeli wakiwa safari, ambao ni urithi wa Mungu, wakati wanapigwa wakashangaa katikati yuko Akani. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.